Wanaipaswa kufurahia, kusherehekea maisha ya Ndugulile.
Kusherehekea.
Ndio wamekaa kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu sana Ndugulile amekaa katika jimbo hili, lakini yawapasa kufurahia maisha yake. Ni vitu vingi sana amevifanya. Si kawaida kukaa kwa kipindi kirefu hivyo bungeni, lakini Ndugulile amekaa
Na kwa kuongeza wanasema kwa historia ya Kigamboni mbunge alikuwa avuki zaidi ya miaka 5. Ilikuwa ni miaka 5, baada ya miaka 5 ukija tena wanakupiga chini. Ndugulile ndiye mbunge wa kwanza amehudumu zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tofauti wa aina yake ambayo alitengeneza.
Kabisa kabisa. Kwa maana hiyo wapo hapa wakazi wa eneo la Kigamboni wana majonzi. Wana majonzi, wanahuzunika kwa sababu sisi ni binadamu. Kuhuzunika pamoja na kwamba ndio tunatakiwa kufurahia maisha yake, lakini kuhuzunika kama binadamu ni jambo la kawaida sana. Kulia kama binadamu ni jambo la kawaida sana, ukizingatia ama ukikumbuka yale ambayo alikuwa wakifanya kienzi za uhai wake. Na niendelee tu kuwapa pole wakazi wa jimbo la Kigamboni, wamepoteza kiongozi mahiri, kiongozi shupavu, lakini hawana budi kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo linapangwa na Mungu.
Unayemuona shika msalaba mtazamaji, yeye ni binti, mtoto wake wa mwisho ama katika wale watoto wake wawili.
Studio. Wanafamilia mliokuwa kanisani, tunawakaribisha sana, mkiongozwa na mama mzazi wa marehemu, mke wa marehemu Daktari Magdalena, watoto wa marehemu, wadugu wa marehemu, wanafamilia wengine, tafadhali eneo hili ndilo tutakalolitumia kutoa heshima za mwisho wa mtoto wenu Daktari Faustin Ndugulile.
Na kinachofanyika hivi sasa tayari mwili umebebwa na maafisa ama wapambe wa bunge tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuwekwa kwenye eneo ambalo limekusudiwa kuwekwa. Lakini wakati mwili ukiwa umebeba kwa kiasi kikubwa kinachoendelea hivi sasa sasa ni unakuja kuwekwa kwenye eneo ambalo limetengenezwa ili taratibu nyingine ziweze kukaa.
Mnapofika, tunaomba muendelee kuungana nasi tuliowatangulia hapa kwa kusimama
Na sasa andalizi
kwenye viti kwa wale tulioketi.
zoezi linaendelea.
Naomba tafadhali tulioketi tunyanyuke.
Ni moment ngumu kweli kweli,
Nimesema tusiketi kwa sababu rasmi mwili unaletwa, na sasa
ni baadhi ya ndugu ambayo mwili sasa
uwanja Kigamboni hapa ni mahala pa kuionyesha Afrika kwamba ndipo ardhi ya zawadi hii ya pekee iliyokwenda kutuhudumia kwenye sekta ya afya ulimwenguni kupitia kanda maalum ya Afrika ndiyo chimbuko la mtoto huyu wa Kigamboni anayeingia sasa mbele ya mbunge wetu.
ni moment ngumu kweli kweli ambayo wako nayo, lakini hakuna namna nyingine unaweza kusema. Idadi kubwa ya watu ambao imejitokeza hapa wote kwa sasa wamesimama, mtazamaji, na kusimama kwao maana yake ni kama sehemu ya heshima kwa Faustin Engelbert Ndugulile ambaye hii leo anaondoka.
Naomba wana wa Kigamboni, wakina mama, wakina baba, walioa kitambaa na kanga juu, tunaopiga vigelegele na miluzi kumshangilia shujaa wetu anapoletwa hapa mbele ya uwanja huu ambao amekuwa akiutumia pia kwa majukumu mbalimbali ya siasa.
Na maisha ya Faustin Ndugulile yanashangiliwa katika eneo lake.
Tumshangilie shujaa wetu, tumpigie makofi na vigelegele, huku wimbo maalum ukitusindikiza na mtoto wa marehemu akiwa amebeba msalaba na mtoto wa marehemu akiwa amebeba picha, wapambe wa bunge wakileta mwili.
Naam, hakuna naam, sasa
Studio namba 1, tuendelee wakati huu mashangilio yanaendelea.
naam, kinachoendelea sasa ndio hicho ambacho unakiona. Naam, mwili wa Ndugulile ambao unaendelea, mwili wa Dr.
Wakina mama, nisikie vigelegele vya shangwe. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya Afrika.
Faustin Ndugulile unaendelea, unaingia katika viwanja hivi rasmi.
Tumshukuru Mungu kwa zawadi hii duniani. Sekta ya afya imelala akili, busara, weledi, ujuzi, maarifa, upendo, uongozi, utakwenda kwetu.
Binti yake huyo ambaye unaona ndo mtoto wake wakiwa wanakuja kuleta huyu mtoto wake mwingine ambaye amebeba msalaba, mtoto wake mwingine akiwa amebeba picha, lakini wapambe wa bunge wakiwa wamebeba tayari mwili ule na kuja kuweka kwenye sehemu ambayo unastahiki ili taratibu nyingine ziweze kuendelea, huku nyimbo za faraja na majonzi zikiendelea kuimbwa katika viwanja hivi.
Wapambe wa bunge wanaleta mwili wa Daktari Faustin Ndugulile. Endelea kushangilia wana wa Kigamboni, punga kitambaa na kanga. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii kwetu.
Lakini wakati kubwa zaidi watu wakiwa wanapeperusha kanga na vitu vingine kama naam, ni heshima iliyoje, lakini pia ni moment ngumu ambayo naam, na mwili ndio huo ambao unahifadhiwa hapo kama ambavyo unaona mtazamaji, na taratibu nyingine ichukua nafasi yake. Baadhi ya viongozi pia wako hapa, ikiwemo baadhi ya familia. Umeona mkuu wa wilaya ya Kigamboni yuko hapa naye akiwa ameweka kila kitu kiko sawa. Naam, kama ambavyo unatazama hapo mtazamaji, taratibu za kuweka sawa ama zile za kiitifaki zinawekwa sawa kabisa ili kuruhusu ratiba nyingine zichukue nafasi yake. Viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, baadhi ya wabunge nao wako hapa kwa kiasi kikubwa.
Itifaki za kawaida zinaendelea ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Asanteni, naomba mketi.
Na sasa watu wanaketi ili ratiba nyingine ziweze kuchukua nafasi yake, ndizo ambazo unaweza kusema kumbuka tuko katika viwanja hivi kwa ajili ya wakazi wa Kigamboni kutoa heshima zao za mwisho kwa mwana wao, mtoto wao, kaka yao, mjomba na wengine kwa namna yoyote wanavyomuita rafiki.
Studio endelea.
Lakini idadi kubwa ya watu walioko hapa ni sehemu ya mbunge wao ambao walikuwa wamemtuma kwa miaka 14 awawakilishe kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Target yao ni uwakilishi wao wa takriban miaka 15, lakini hakuna namna nyingine unayoweza kusema kwamba itakuwa rahisi zaidi ya wote kukubaliana na hichi ambacho wanakiona.
Asante.
Aliyelala hapo ndiye Faustin Ndugulile mwenyewe, hawezi kusema, hawezi kunini, na hii ni safari yake ya mwisho.
Asante. Mke wa marehemu Daktari Magdalena na watoto Martha Melvia, naomba mketi.
Na sasa watu wanaketi kwa maana ya familia ili taratibu nyingine ziweze kuendelea katika eneo hili, huku nyimbo za faraja na maombolezo zikiendelea kuimbwa na kama sehemu ya ishara ya mkono wa kwaheri kwa Dr.
Studio endelea.
Faustin Ndugulile ambaye leo hii ni rasmi sasa atakwenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Na kumbuka kwa nafasi yake ya WHO, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anatoa hotuba yake, moja ya jambo kubwa aliloligusia ni kwamba licha binadamu tunakuwa tunafanya maamuzi yake, lakini Mungu pia ana maamuzi yake, na Tanzania itahakikisha inakuwa mstari wa mbele kupigania nafasi zote kubwa ambazo zinahusu kitaalamu. Basi wataalamu wenye ujuzi katika anga mbalimbali wa kimataifa watapelekwa huko ili wakawe chachu ya kuchochea ama kuwakilisha Tanzania katika anga mbalimbali jamani, ili na sasa na kwa nafasi ya Faustin Ndugulile, serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan pia imeahidi kwamba itamtafuta Mtanzania mwingine mwenye sifa na vigezo ili akawe mstari wa mbele naye kupigania nafasi hii kubwa sana ambayo
Asante. Tangazo, baba mdogo tunakuomba hapa mbele, lakini vile vile wenza wa wadogo zake marehemu Daktari Faustin tunaomba hapa mbele.
inasubiriwa. Na kwa kiasi kikubwa waliokuwa mbele leo ni familia. Kumbuka hii jambo kwa kiasi kikubwa nina husisha familia pamoja na wakazi wake wa Kigamboni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.